Baada ya mazungumzo ya NADCO kukamilika mwaka jana na kati ya makubaliano yao kutekelezwa siku ya leo.
And after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward.
Sasa Rais William Ruto na baadhi ya vinara wa Azimio wamekubaliana kuandaa mazungumzo mengine kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumamosi. Mazungumzo haya yakitarajiwa kujadili mbinu za kusuluhisha mambo yanayoikabili taifa.
We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today, so that a lasting solution can be found.
Will begin on Monday next week and end on Saturday next week. It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country.
Kwenye mazungumzo hayo ya watu 150, vijana wanatarajiwa kuwa 50, huku Wakenya 100 wakijumuisha viongozi wa vyama vya kisiasa, wale wa kanisa, wanaharakati kati ya wengine.
It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country.
With fundamental issues that are affecting our society today. We know there are many, but they are actually solvable. But you need to begin by identifying, secondly, coming up with the solutions to these problems.
Mazungumzo haya yanajia wakati ambao Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonekana kutoridhishwa nayo, huku takriban Wakenya 40 wakiwa wamefariki baada ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z.
I want to urge that we look at our country afresh. There's no way we can wish away the Gen Z revolution. And if we were to begin to be honest with ourselves, perhaps we need now to go back to Bomas.